Savior. Listen, then you say, the ones you saved have come to worship you. Yeah.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nadhani mlio wengi mnifahamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kwa wale ambao wanifahamu, jina langu naitwa John Yohana Soa kutoka Singida.
Amina, amina, amina.
Ah, huyu ni ile John.
Ndo yule.
Ai.
Huyu ndo John huyu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Tulimfunga kamba sijui wiki ngapi hapa.
Kabisa kabisa.
Ah, unajua amekupata afya.
Hakika Mungu ni mwema.
Amen.
Nakumbuka 2016 mwezi wa 7 ilikuwa kidato cha 4. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7. Ilikuwa nyumbani, ilikuwa siku ya Jumapili. Maana kule na kwetu mbali, shule iko mbali. Nilikuwa nimepangisha karibu na shule. Siku ya Jumapili tarehe 10 ilikuwa nyumbani. Ilikuwa majira ya saa 11 jioni. Nilisikia sauti inaniita. Iliniita kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili nikaitika. Nilipoitika machozi yakawa yananitoka. Sasa nikawa ninajiuliza, hii ni sauti ya namna gani? Mbona machozi yananitoka? Nikaingia ndani, nikachukua Biblia, nikasoma, kisha nikamwomba Mungu na nikamwambia na mama, nikala, nikamwaga, nikaelekea shuleni. Siku ya Jumatatu nikawa shuleni, naendelea vizuri na masomo. Ikafika siku ya Alhamisi ambako ni kipindi cha dini, nikapewa somo nihubiri. Nikahubiri, watu wakabarikiwa. Siku ya Ijumaa huwa tunatokaga shule mapema, saa 6 tunaondoka. Nikawa nimesharejea nyumbani. Nimefika nyumbani nikakuta wazazi wangu wazima, nikachukua chakula nikala, nikaelekea kuchunga mifugo. Kuelekea huko kuchunga mifugo, nikakutana na nyoka, chatu, nikamuua, nikamtupilia mbali. Nikarudi nyumbani, nikamwambia wazazi wangu, nilipokuwa kule kulisha hao wanyama nilikutana na chatu nikamuua. Pale nako kulikuwa na bibi yangu alikuwa mgonjwa, nikamuombea siku ya Ijumaa. Nilipomuombea nikawa siku hiyo sijielewi vizuri usiku. Nikawaeleza wazazi wangu, mbona sijielewi vizuri? Wakafanya maombi, wakaniombea. Siku ya Jumamosi nikawa ndo sijielewi kabisa. Hapo fahamu zikanitoka zote kabisa. Hapo ndo sikujua lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Mi kwa jina naitwa Magdalena Yohana, ni dada yake John. Baada ya siku hiyo Jumamosi nikapigiwa simu nikaambiwa mdogo wako John amebadilika, yani anahubiri si kuhubiri, haeleweki. Nikamwambia naombeni mtafute nauli mlete Jumatatu, yani Jumatatu isipite mlete huku Arusha. Wakasema sawa. Babangu akanipigia akasema kwa hiyo tufanyeje? Nikamwambia andaeni nauli, naomba mlete huku Arusha, maombi yapo. Akasema sawa. Siku ya Jumatatu wakajiandaa, Jumanne wakafika huku saa 10. Walivyofika tukamchukua, nikawapokea stendi, tukaelekea nilikokuwa naishi, nikawapeleka pale wakapata chakula. Nikamwambia kwa hali alionayo twendeni tupeleke. Tulikuwa niwaambia tumpeleke Safina. Kuna mama mmoja hapo jirani nilikopanga, akaniambia hapana, msipeleke Safina sasa hivi, maombi yameshaisha, mpelekeni kuna kanisa moja linaitwa Pefa, hebu mpelekeni pale, maana nasikia kuna maombi ya ukweli.
Yes.
Nikamwambia sawa.
Amina. Amina, amina.
Baada ya hapo tukamchukua tukamleta. Kuna kijana mmoja hapo jirani, wakaambia hebu nendeni na hao mpelekeni. Tukawa tumemfunga mikono, lakini miguu akawa anatembea, tumemshikilia. Tukamleta hapa siku hiyo, siku ya Jumanne, ilikuwa muda wa saa 11. Tukafika hapo pale nje chini ya mti, tukafika pale tukakuta wahudumu, tukamkuta Witness, Franki na Maridadi. Wakatupokea, wakamfanyia maombi hapo, wakasema kesho mje. Tukaondoka tukamrudisha. Tulivyomrudisha usiku akawa anapiga kelele, ikabidi Kaka zake wakamfunga mdomo na nguo, akawa anatoa nguo, yani wakamshindilia nguo mdomoni ili asipige makelele, anasumbua pale gesti. Wakamfunga mpaka asubuhi. Ilivyofika asubuhi, tukamtoa, tukampa chai asubuhi, tukaja hapa Pefa. Tulivyofika Pefa, mtumishi Lucas wakatupokea, tukamweleza hali halisi ilivyokuwa, anavyotesa watu kule gesti tulivyolala. Tukaomba, tunaomba mtusaidie sehemu ya kulala, maana kule anapiga watu, yani halali usiku. Wakatupa chumba kimoja cha pale hivi, tukawa mimi na dada yangu tukawa tunalala kule.
Hicho chumba ulichopewa ni ofisi ya prophet.
Ndio tulipewa ofisi ya Prophet, tukawa tunalala kule na dada yangu, wenyewe wakawa wanalala kwa pale ule mlango wa pale hivi. Siku tukalala, tukawa tunaendelea na maombi, wanamuombea, akawa hataki chakula kabisa. Tukimpa chakula hataki. Askofu akasema, akanunua juisi pale ofisini kwake, akawa anamuita, tunampeleka, anampa kidogo, anasema kuliko akae na njaa, tumpe hata juisi kidogo ili ipate kumpa nguvu, maana anakataa kila kitu, anataka kula mchanga na majani. Tukawa tumemfunga, yani halali usiku, tunakesha usiku kucha, mchana kucha, yani ni anaongea tu, yeye ni wa makelele, anaongea, anapiga watu. Wakafanyiwa maombi siku wiki 4, siku tarehe ya 18 mwezi wa 7 walivyofika mpaka tarehe 18 mwezi wa 8 akafunguliwa. Baada ya hapo ndo tukamwambia askofu, asanteni, ameshafunguliwa, tunaomba ruhusa turudi nyumbani. Ndo akamruhusu akarudi nyumbani.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Prophet alikuja nyumbani pamoja na mtumishi Danieli kuja kuniona kuwa nimeendeleaje na hali yangu. Walikuta ni mzima. Nawashukuru sana. Nashukuru waombaji wote wa PEFA Mlima wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaambia ndugu zangu, kama kuna mtu ambaye hajielewi au mgonjwa, mleteni hapa kwa Bwana, inawezekana.
Amen.
Amen.
Amen.